Naendelea na somo langu lile lile, lakini sasa sitazungumzia tena hiyo. Na mimi Mungu amenipa tu ujumbe kuhusu shekeli. Sema shekeli. Yaani mimi nahusika sana na kufungua ufahamu kwenye maeneo ya shekeli. Mimi najua kiroho kabisa, yani wa Pentekoste tunajitahidi sana, lakini mahali tunafeli ni kwenye eneo la shekeli. Na mimi nakufundisha kama kanisa namna ya kuweza kupata shekeli, namna ya kutumia shekeli, namna ya kusimamia hizo shekeli kibiblia. Kibiblia kabisa. Tukiwaleta wajasiriamali ndio watakufundisha sasa katika kanuni zao kule. Mimi nakufundisha kibiblia kama kanisa. Bwana asifiwe sana. Asubuhi kama umenisikia, Bwana aliniambia kanisa lazima lirudi kwenye nafasi yake ya mafanikio. Yesu anasema sisi ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Sisi ndo tunaangaza. Alafu akasema ninyi ni chumvi ya dunia. Sisi tunaleta ladha kwenye maisha ya watu. Sasa ukijitathmini, wewe ni ladha kweli kwenye jamii unayoishi, inayokuzunguka? Watu wanaweza kuona maisha yako wakavutiwa na huyo Yesu wako unayemhubiri, au ndio watadharau kabisa? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa sababu sitafikia, naomba niruke vipengele baadhi, niende kwenye kichwa kinasema mwili wa Kristo. Unaandika tu mwili wa Kristo. Kwenye mabano unaandika kanisa. Hii inamaanisha kanisa ni mwili wa Kristo. Sasa tumeandika mwili wa Kristo. Kwenye mabano unaandika kanisa. Waraka wa kwanza Paulo mtume kwa Wakorinto sura ya 12. Sura ya 12, nataka nisimamie mstari mmoja tu ambao utabeba hicho kichwa, lakini wewe utasoma kwa upana sana. Msomaji, nisomee mstari wa 27 kwa haraka. Nisomee mstari wa 27. Hapa nazungumza na mwili wa Kristo kwa ujumla.
Waraka wa pili wa Petro.
Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorinto sura ya 12 mstari wa 27. Nataka kuona humo ndani ya kanisa kuna nini?
Neno la Mungu linasema, basi ninyi mumekuwa mwili wa Kristo
Amen. Basi ninyi mumefanyika kuwa mwili wa Kristo
na kiungo kila mmoja peke yake.
na kiungo kila mmoja peke yake. Naweza kuendelea kidogo?
Mstari wa 28, na Mungu aweka wengine katika kanisa,
Mungu aliweka wengine katika kanisa ambao ni mwili wa Kristo.
wa kwanza mitume,
Kwanza ndani ya kanisa ameweka mitume,
wa pili manabii,
watu wa pili ameweka manabii, watatu ameweka walimu,
wa tatu waalimu, kisha miujiza,
na kisha ameweka wale waliojaliwa kutenda miujiza,
kisha karama za kuponya wagonjwa
na kisha humo ndani ya mwili wa Kristo ameweka watu walio na karama ya kuponya wagonjwa, na akaweka watu wenye karama au huduma ya masaidiano, na akaweka watu wenye huduma ya maongozi, na akaweka watu wanaoomba wanapokea au wanapata neema ya kuongea aina za lugha.
na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Mstari wa 29. Je, wote ni mitume?
Je, kwani wote tutafanyika kuwa mitume kwenye mwili wa Kristo? Jibu kwa haraka linafanyika nini? Hapana, hatuwezi kuwa mitume wote.
Wote ni manabii?
Je, kwenye mwili wa Kristo wote tutafanyika kuwa manabii? Jibu la haraka ni nini? Hapana, hatuwezi kuwa manabii wote.
Wote ni walimu?
Je, kwenye mwili wa Kristo wote tutafanyika kuwa walimu? Tunapata jibu gani? Hapana, hatuwezi kuwa walimu wote.
Wote wanatenda miujiza?
Je, kwenye mwili wa Kristo wote tutatenda miujiza? Jibu lake ni nini? Hapana.
Mstari wa 30. Wote wana karama za kuponya wagonjwa?
Je, watu wote walio kwenye mwili wa Kristo wanazo karama za kuponya wagonjwa? Jibu lake ni nini? Hapana.
Wote wananena kwa lugha?
Je, kwenye mwili wa Kristo wote wananena kwa lugha? Jibu lake hapana.
Wote wafasiri?
Je, wote wanaweza kuwa na karama ile ya kutafsiri? Jibu lake kwa haraka ni nini? Hapana.
31. Takeni sana karama zilizo kuu,
Basi tamanini sana karama ambazo ni kuu.
hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora.
Hata hivyo ninawaonyesha njia iliyo bora. Hawajanishikisha hiyo au ni sauti inafika? Bwana asifiwe sana. Tunaonyeshwa na Mtume Paulo njia iliyo nini? Bora. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Endelea msomaji.
Nimefika mwisho.
Umefika mwisho. Haya. Sasa mimi nitakuwa ninahusika na njia iliyo bora. Njia iliyo nini?
Bora.
Katika mwili wa nini? Wa Kristo. Kwa hiyo nafasi yangu ambayo Mungu amenipa mwaka huu nizungumzie hapo tu eneo la, napunguza sauti kidogo sasa, eneo la kutengeneza vizuri mazingira ya shekeli. Haleluya. Katika mwili wa Kristo. Nataka nirudi pale. Je, kweli tunakubaliana ya kwamba sisi ni mwili wa Kristo? Jibu lake nini?
Hapana.
Yaani umedhoofika sana. Jibu lake nini?
Hapana.
Narudia swali. Ndio tu tunaenda. Ndio kazi ya walimu. Yaani wanafunzi wanahama. Yaani wamehama kwenye somo wakaenda kwenye kuandika. Sijui unaelewa. Ndio hiyo na somo linaisha. Hivi umemwelewa mwalimu? Ah, sikuelewa mwalimu. Narudia, tunakubaliana sote kwamba sisi ni mwili wa Kristo. Sauti iongezeke. Tunakubaliana sote kwamba sisi ni mwili wa Kristo. Na kama sisi ni mwili wa Kristo, swali la msingi, umewahi kusoma mahali ukakuta kwamba mwili wa Kristo uliwahi kuchakaa? Kuna mahali umesoma kwenye Biblia ukaambiwa mwili wa Kristo uliwahi kuchakaa? Je, umewahi kusoma kwenye Biblia ukaambiwa mavazi ya Kristo yaliwahi kuchakaa? Yalikuwa ya thamani sana. Na Biblia inasema hata watu waliyatamani, hata watu wakaona sio tu tuyapigie kula kama ilivyotabiriwa, bali tuchanichane kila mmoja apate hata kipande. Umewahi kuona wahubiri wenye upako wanaombea kitambaa, alafu wanarushia watu, watu wanagawana kile kitambaa kinachanika kwa juu? Nishawahi hudhuria hayo makongamano ya wahubiri wenye upako. Analeta kitenge kipya kabisa chenye pisi tatu, alafu anatamka upako, anakirusha hivi, watu wanakanyagana. Tulikuwa pale Nyakabungo, mara ya kwanza ndo anakuja Peter Proteli. Alipokuja akahubiri, baadaye akasema nataka niwaarifishe upako. Mama mmoja alikanyagwa, alikuwa mjamzito, mpaka nikamhurumia. Watu wanatafuta upako. Yaani nataka kitenge kipya kilichanika juu kwa juu, yaani kila mmoja anavuta atoke na kakipande. One upako tu wa kuhubiri. Bwana asifiwe sana. Yesu mwili wake haukuwahi kuchakaa hata siku moja. Hakuna slogan yoyote ambayo tunaweza kuitumia tukisema mwili wa Kristo uliwahi kuchakaa. Hapana. Mavazi yake hayakuwahi kuchakaa. Mavazi yake yalikuwa ya thamani sana, na kwa sababu hiyo watu waliyatamani hata wakayagombania, angalau wapate hata kakipande. Bwana Yesu asifiwe. Kama sisi ni mwili wa Kristo, tunahitaji sisi kukaa vizuri, kukaa katika hali ya usafi, usafi rohoni, usafi mwilini. Maandiko yananiambia miguu yetu isikose nini? Kiatu. Hebu sema, miguu yangu haitakosa kiatu. Alafu Biblia inasema kichwa chetu au vichwa vyetu visikose Mariamu